Bwana Yesu asifiwe. Natumai mko salama, mi pia niko salama, nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Lavine Atieno. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mungu, ametusaidia sana kwa sababu haingekuwa ni Mungu hatungeweza. Nashukuru tena wenye wameweza kunisaidia, wameweza kunisupport kwa vinywaji kwenye tulikuwa tunaenda kuact, tunahitaji kukula vinywaji, wale wamenitumia shilingi 2, 1. Nashukuru sana kwa sababu mtu kukutumia pesa si rahisi, like mtu kukusupport si rahisi, it is not easy. Tena nashukuru sana kikundi ya The River of Your Dream, wameweza kunisupport vizuri na wamenisaidia pia kujua talent yenye nilikuwa nayo. Singewahi jua kama naweza act, but wamenisaidia kwa process yote kutoka chini nikisonga mbele hadi saa hii, hata mi najiona like kuna venye niko. Nawashukuru sana sana kwa utulivu wao, uvumilivu wao. Nashukuru pia wale ambao walinisaidia kuact, wenye niliita watu 1 2 3 kukuja kunisupport, na washukuru sana. Siwezi sema imekuwa rahisi, haijakuwa rahisi, lakini tunashukuru Mungu ametushikilia, ametusaidia kwa sababu amesema tunaposhindwa tumuite anatusaidia. Mwanzo mwanzo kulikuwa na aibu aibu kidogo kuangalia kamera juu ni kitu yenye hujawahi fanya. So kulikuwa na kaibu kidogo, lakini venye tumeact part 1, tumesonga part 2, part 3 imekuwa sawa kabisa, like imekuwa sasa ni kama nimeanza kuzoea. Sasa mkitaka kujua kile ambacho kilimtokea Lavia, naomba muende kwa movie, mfuatilie story vizuri polepole tu kutoka mwanzo hadi mwisho, part 1, part 2, and mjue kilichomtokea. Mafans wangu, ninaomba mzidi kunisupport, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Watu wanasaidiana huku na kwingine, na support yako ni muhimu sana kwangu. Nitaichukua kwa uzuri, na kama kuna marekebisho pia mnaniambia kwa uzuri tu, mnaniambia Lavine, hapa hapa na hapa rekebisha hivi hivi na hivi kwa upendo. Movie ya Lavine and Lavia ilikuja wakati ambapo nilifikiria, kwa sababu mimi maisha yangu nimewahi pitia ndoto na kuna zingine sikutilia maanani. Sasa ikakuja nikasema, watu wengi wanapata ndoto. Unaweza ukapata ndoto uko na rais kwa parliament, unaamka tu asubuhi unaendelea tu na maisha. Lakini ungepiga magoti uambie Mungu, nimepatana na rais, lakini nataka hii ndoto yangu itimie. Ikue venye nimeota, ikue venye umeota ifanyike hivyo hivyo. Sasa unakuta unaendelea tu like unakaa ni kama maisha iko normal, kwa sababu hakuna ndoto yenye inakuja bure. Ndoto yoyote yenye inakuja iko na maana yake. Mungu anakuja kupitia dreams, Mungu anakuja kupitia njia mbalimbali, lakini sana sana dream mtu anafaa atilie maanane sana. Umeota, umeona nini? Ukiamka, kama ni kuamka usiku, amka usiku. Kama ni mbaya, sijui unakimbizwa na madogi, umeumwa na nyoka, unaamka unakemea, kwa sababu hiyo ni ndoto mbaya. Lakini ile ndoto ambayo ni mzuri, unaamka unapiga magoti chini, unaomba, unaambia Mungu nisaidie ili ndoto yangu ikuje kutimia. Katika dunia hakuna mtu mwenye hana dreams, hakuna mtu mwenye haoti, na kama mtu mwenye haoti, huyo si mtu normal, kwa sababu life is spiritual. Kile ambacho inaanza spiritual inakuja inatimia. So katika movie ya Lavine ilianza na ndoto. Kwa walio watch part 1 ilikuwa ni ndoto. Lavine alianza na ndoto, Lavia alianza na ndoto, akaona anakaa maisha mazuri. Na mkubwa wake akamwambia kama ni ndoto mzuri, hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba maisha yako ya usoni itakuja kukamilika. Tuendelee tu na kuomba. Kama ni dream umepata kutoka kwa Mungu, ni dhihirisho tosha ya kwamba maisha itakuja kufanya nini? Kubadilika. Sasa Lavia akuomba, like alitaka ile, akuomba lakini alitaka ndoto ikamilike venye alifanya nini? Venye aliota. Sasa alijisukuma sana. Hakujisukuma kwa magoti, alijisukuma yeye mwenyewe physically. Like anataka hiyo ndoto ikue hivyo venye aliona. Alianza kukunywa pombe, kuenda kwa umalaya, kuitafuta njia tofauti tofauti ili ile dream ifanye nini, iweze kutimia. Lakini wapi?
Sasa baada ya Lavia kutotilia maanani ndoto yake, uliona venye ilienda. Natengeneza movie za kiroho za spiritual kwa sababu mimi ni mtu nimeokoka, na movie zangu sijataka zitoke nje, like zikuwe tu mafunzo ndani ya Yesu. Asanteni.